Yesu makofi, haleluya. Sikiliza. Sikiliza. Mungu anataka waumini walio imara. Anataka watoto kwenye familia walio imara. Hata kama watoto wazazi wakiondoka, yuko kaka, yuko dada anayeweza kaimudu familia, kwa sababu anajua nalimuona baba alikuwa anakro kwenye maombi, na wadogo zangu twende kwenye maombi. Kitu gani kimetokea? Tuende kwa Bwana. Tulimwona mama anakesha, tulimwona mama anaomba, tulimwona mama anafunga, tulimwona mama anasoma neno. Alikuwa mtu wa kiroho. Vijana mtapasua mkiwa wa kiroho. Mabinti mtapasua mkiwa wa kiroho. Wanaume mtaepuka tezi dume mkiwa wa kiroho. Ya. Wenye ndoa mtapata watoto mkiwa wa kiroho. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujapokuja upepo hautaogopa, hautakugarikisha. Kwa sababu gani? Wewe ni mtu wa kiroho. Una uhakika na kile ambacho Mungu amekupa. Wewe hubabaishi, maana unamjua Mungu ya kwamba anauweza. Haleluya. Haikuwa rahisi. Wewe unafikiri Mungu hakuonaga watu wengine akampa Nyerere awe ndo rais wa kwanza na mwanzilishi wa taifa, anaitwa baba wa taifa? Kwani unafikiri walikuwa wanaume hawapo wengine? Hapakuwa na wazee wengine? Hawakuwa na watu wengine? Sasa hii sio mtu wa, sisemi kwamba Nyerere ni mtu wa kiroho, lakini alikuwa na kitu ambacho Mungu alikiona hiki kinaweza kikalifaa hili taifa. Amen. Hiki kinaweza kikalifaa hili taifa. Haruni kuwa mtu wa kwanza, kuhani wa kwanza katika madhabahu ile, kwa watu wametoka katika taifa lile, alikuwa ni mtu amethibitika. Mungu anamwambia Musa, mchukue Haruni na watoto wake wanne, uwapake mafuta wawe makuhani Walawi watakaosongeza sadaka za watu, watakaolibeba sanduku la agano, watakaolotumika mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Na hapa wako makuhani hapa, na hapa wako kina Haruni hapa. Wasikilize wa Haruni wa hapa, wasikilize Haruni wa hapa. Vimbe zitaondoka, haleluya. Ugonjwa utaondoka kwa jina la Yesu hai. Hali ya. Nikasema ya kwamba mara nyingi ukidharau, Mungu anajua ni unadharau, utapewa sawa sawa na dharau yako. Ukiheshimu mafuta ya nabii, Mungu anaachilia hayo mafuta ya nabii yafanye kazi kwako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida ya wanadamu ni kukalili. Usikalili. Mungu hataki mtu akalili. Mungu ni Mungu ambaye anataka we upokee. Haleluya. We pokea tu na yafanyie kazi. Haleluya. Mungu anachotaka tusikalili. Mungu anataka tuelewe. Lakini kwa kitu kikubwa hapa, spiritual people. Mungu anataka sana tuwe watu wa kiroho. Tukiwa watu wa kiroho tutapunguza majungu. Tukiwa watu wa kiroho tutapunguza kutafuta vitu vidogo vidogo. Tukiwa watu wa kiroho tutapunguza mambo ya ajabu ajabu. Tukiwa watu wa kiroho tutasonga mbele. Haleluya. Na Mungu atalibariki kanisa. Wenye mapepo akija atafunguliwa kirahisi. Haleluya. Kwa sababu gani? Watu wake wote ni wa kiroho na wanaheshimiana. Akiingia mgeni ana haki sawa sana kwamba alikuwepo mwaka juzi, ili mradi tu ameshasema kwamba mimi niko mahali hapa, na yeye awasikilize aliyowakuta, wamwelekeze, wamgaidi, asije akasema hapana, mimi nilikotoka tulikuwa tunafanya hivi, ndio mlikuwa mnafanya hivi ni huko, lakini sio hapa. Hapa tufuate miongozo inayosema katiba inasemaje. Haleluya. Kwa mtu wa kiroho hawezi kukwazika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako, uwe basi mtu wa kiroho. Uwe basi mtu wa kiroho. Na ili uwe mtu wa kiroho lazima uhudhurie maombi. Na ili uwe mtu wa kiroho lazima uhudhurie ibada. Na ili uwe mtu wa kiroho lazima usome neno la Mungu. Na ili uwe mtu wa kiroho lazima utoe sadaka hapa. Na ili uwe mtu wa kiroho lazima utoe na fungu la 10.
Unajua mimi nachoma mshikaki na kwa siku naingiza 7,000. Nikimpeleka mchungaji ninapofanyia kazi ndipo ataanza kunibana sasa, mbona sijaona sadaka ya fungu la 10? Sio kwamba anakubana, anakusaidia, anataka ufanikiwe. Amen. Anataka ufanikiwe. Anataka uinuliwe. Anataka ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka upige hatua. Mwambie mwenzako tunaenda next level. Hakuna itakayotuzuia. Tunaenda next level. Hakuna atakayetuzuia. Tunaenda hatua ya pili. Hakuna atakayetuzuia. Tunaenda hatua ya pili. Hakuna atakayetuzuia. Hakuna atakayekutuzuia. Aliyekuwa anauza mchicha atauza, atafungua kibanda badala ya mchicha, atakuwa na biashara za jumla jumla na biashara za rejareja. Ataenda Dar es Salaam, Oribosaka, Mwanza ataenda, Kongo ataenda, Burundi ataenda, Yarabo. Kwa nini? Amekuwa mtu wa kiroho. Amekuwa mtu wa kiroho. Mwambie mwenzako uwe mtu wa kiroho. Uwe mtu wa kiroho. Uwe mtu wa kiroho. Mungu ataruhusu muujiza utokee. Mungu ataruhusu muujiza utokee. Mtu wa kiroho akisikia kuna kazi ya kanisa kujitolea, yupo. Tena asubuhi na mapema yupo. Ataleta na chakula, anaweza akaleta mandazi, anaweza akaleta soda, anaweza akaleta thermos, anaweza akaleta hotpot imejaa wali, akaleta na kuku, akaleta na mgebuka, akaleta na kila kitu. Huyo ndo mtu wa kiroho. Mwambie mwenzako nitakuwa mtu wa kiroho. Nitakuwa mtu wa kiroho. Haleluya, nitakuwa mtu wa kiroho. Na mtu wa kiroho akimsikia mchungaji anapiga point, anaweza akampa buku. Amen. Piga Yesu makofi, haleluya. Piga Yesu makofi, haleluya. Nachukua familia ya huyu mzee Abraham na mama yake Yokebedi. Hawa ndio na watakuwa wakuhani wa kwanza, wakazindue taifa la Walawi, wakawe Walawi. Watafanya mambo ya kiroho, kwa sababu ya mambo ya kiroho yakisimama vizuri, watu huko mainjinia watafanikiwa. Mambo ya kiroho yakisimama vizuri, watu wanaofuga ng'ombe watafuga vizuri. Mambo ya kiroho yakisimama vizuri, wanaofuata biashara Kongo watafuata vizuri, wanaoenda masomoni wataenda vizuri, wanaoenda kwenye masomo wataenda masomoni vizuri, wanaotafuta mikopo, mikopo itatoka. Unajua mambo yanaanza hapa. Hii madhabahu inapikwa mambo yote. Hapa ndipo inatengenezwa sera ya mtu, hapa inashora sera ya mtu, hapa inaandaliwa ndoa ya mtu. Maombi yanaombwa hapa yanaandaa kila kitu. Usiache kuja hapa kwenye hii madhabahu, uje hapa utayana mambo yako yanafunguka kwa jina la Yesu hai. Mwaminini Mungu yupo. Mada na mapatikana yupo. Bwana asifiwe sana. Mtoto mmoja ana nyama za puani zitanyauka kwa jina la Yesu hai. Ninajua zitanyauka kwa jina la Yesu hai. Hautakufa bali ataishi. Ya. Kaburi lake halitaonekana, lazima ataishi, azifikie ndoto zake kwa jina la Yesu hai. Kila vimbe zitatawanyika, kila vimbe zitatawanyika, kila kansa itapigwa kwa jina la Yesu hai. Presha itaondoka. Kwa sababu gani? Watu hawa ni watu wa kiroho. Watu hawa ni watu wanaosema ya kwamba rudisha, umemficha wapi huyu, umemficha wapi, mbona anateseka? Watu wa kiroho wakifika hapa wakaanza kuomba, utasikia vitu vinatokea. Mtu wa kiroho hata kama akilala njaa, akianza kufika kwenye kusifu, anajua ya kwamba Baba, nitakula kwenye sifa, nitaburudika kwa neno. Yarabashaka anasema narifurahi nilipoingia hapa nikakuta sifa asubuhi. Inasema narifurahi waliponiambia tunaenda the New Hope, kwenye madhabahu ya New Hope. Nikatafuta tafuta huku na huku, bado sijapata kuona, lakini nimefika the New Hope, nikajua ya kwamba hapa hatuharibi maana hapa pana imana, hapa pana Mungu, hapa pana Yesu, hapa pana Roho Mtakatifu, hapa pana mafuta, hapa wenye madeni watafutwa madeni kwa jina la Yesu. Yarabashaka papa, wanaosumbuliwa na nguvu ya giza itawaachia kwa jina la Yesu hai. Kwa sababu gani? Kutoka kwenye madhabahu ya Bwana nitaikabili madhabahu, alafu madhabahu ikinena mema, mimi nimepona. Anasema nani? Asema Bwana wa majeshi aliye Mungu wa watu wa kiroho. Hiyo ni tunu ya Haruni.
Familia inayotembea na tunu ya Haruni, powerful ya kuwa mtu wa kiroho, itashuhudia maajabu, itashuhudia ngome zikipasuka. Kwa wakati wake Bwana ataleta maono ambayo familia yenu walikuwa hawajawahi kuyabeba, lakini wewe utapewa, utaambiwa nemea na haya maono. Mwanangu, nataka usimame na maono haya, jiamini tu.